Umaipiga hiyo shughuli?
Buda, cheki mikono msee.
Ah.
So, majamaa, sasa leo ni Kidigi hapa Kenny na Sammy Greg mwenyewe. So leo ni It's Life with Sammy bado inaendelea. Na leo tunaongelea TBT, vitu za tulifanyanga kitambo.
Zile maenzi. Ile time yenye tuseme ni saa to. Design yenye umetoka shule, hiyo ni design amwendi shule. Unaenda unapiga lap. Ulikuwa unaendanga na ile mention ya nenda. I can remember mimi nilikuwa naendanga na ile design.
Tena piga lap ya mwi.
Nenda tafute dem. Buda napiga luku. Naenda natafuta, sipati. At the end of the day narudi kwa mkono nimechoka, I'm hungry. Sijapata dem hata moja buda. Ai inakatisia. Yo yo guys, it's your boy again, Sammy Gray. Life is Sammy still continues. As you can see here, your boy again, Castro there. Tuko fiti buda. Tuko fiti though kuna maumivu madogo madogo lakini tunashughulikia. Unajua ukiwa na maumivu unaishughulikia alafu vitu zinaendelea kama kawaida. Yo bro. So unakumbuka Savona? Can you remember the day Savona?
Ati mmeamua sasa leo mpige karamu ya mwi. Ndio mrudi hivyo sasa shule sasa.
Alafu unarudi shule Monday. Mimi nilikuwa narudingi, mimi sikuwa nafungua siku ya kwanza hapo nitakuwa nimedanganya. Unarudi ile design, unapata ile design ya shule akikaliki my friend. Alafu sasa kuna huyu mwalimu alikuwa madori. Ndio mmefungua hivi anaingia daro asubuhi buda. Ilikuwa inaleta shangwe kweli.
Mambo ilikuwa inasumbua msee. Wow.
Ati ndio mmeingia tu tap. Ati hapana. Hiyo ilikuwa inakatisia. So guys, kuna vitu zingine huwa tuna go through. Bana hizo vitu ni hatari.
Yaani lazima tupitie vitu zingine.
Hapo sasa ndo najiambianga. Like we, unajua hiyo time unapitia bado huwezi jiambia, lazima upitie vitu fulani. So kuna ukishamaliza kuzipitia ndo unajiambia kumbe vitu zingine tu lazima nizipitie. So bana hapo buda ilikuwa nguri unless tu wewe kama yako ilikuwa rahisi utushow bana, lakini mimi najua kulikuwa kudeadly si ati nini.
Yeah. Ati sasa mmeamua leo maybe mnafungua shule kesho na kitumbani hata hii wiki hujawekea yako sherehe yote. Sasa mama mwisho mpige ko kalap kamwe.
Okay, inu tu wenyewe sasa.
Wakuvua wavue. Kuvua sasa unajua ni mamshori. Upate bana hujavua hata.
Na nikuulize, wewe ulikuwa unaendanga alafu unavua ama? Juu mimi I can remember very well.
Mimi.
Okay guys, let me just be me. Let me just be real. Mimi sikuwa ienda kutafuta dem nikapata. Wewe kutafuta dem unapata nothing bwana. Ati kwanza umetoka home na mentality ya kusema ati naenda kutafuta dem. Utatoka bure. Ama niambie boys.
Mimi manze. Kimimi naye. Kubahatisha, unajua siku kuna si kila siku utakuwa na mvua. Kuna siku tu yenye itakuwa imekuba.
Yeah. Ode inakubali alafu inakataa.
Na kuna sasa kuna kitu mbaya uende uvue, Umepata dem sura mbaya, lakini bado anakataa.
Ah!
Inakuanga shughuli. Yaani unafikiria ngo unashangaa umwambie nini yani.
Hadi umepata kitu iko nje lakini bado inakataa rada zako.
Yeah, bado inazua manze.
Na nikuulize, mbona nyinyi mademu mko nje mnakataa rada zetu? Rada gani?
Manze.
Kwani si unajua shida unaweza kuwa unasema nje alafu unasema nje kumbe bado wewe pia uko hiyo rada chafu buda.
Uko nje. Sasa ni hivyo manze.
Lakini sasa mimi nilikuwa naamini hata kama niko nje lakini bado nimepiga bado nimepiga luku.
Look ni safi.
Lakini unapiga luku lakini unapata bado unakataliwa man.
Hey, God.
Hiyo ilikuwa deadly, ilikuwa genje.
Lakini si unajua ulikuwa uko na look safi. Umepiga drip yako clean pale. Hawezi kosa kuroa moja. Moja mbili tatu mpaka utoke kona.
Sasa hapo atakupenda juu ya luku ama?
Shida ilikuwanga, Ifike hiyo jioni, shida ilikuwanga kufika jioni. Ikifika jioni ndio ile sasa roho imeanza, akili imeanza kufikiria saa most. Yaani jioni inafika.
Jioni imefika, yani kesho unajua kesho inafaa niende chuo.
Taski yako ya kuroa umelemewa hujaroa.
Lakini wewe ulikuwa mtu wa day first ama Monday?
Ai, Monday ingesumbua. Sasa nini ndo anaenda mbio mbio.
Mara mimi hapo nilisema nilikuwa nimejiambianga hapo sasa nyinyi hata kama nikupigwa X hapo itabidi tu juu sasa hapo kuna vile bado ilikuwa inaleta shangwe.
Acha, ai Monday ilikuwa inasumbua. Mimi nilikuwa weno. Lakini juu ungeenda shule late, Ungeboeka hapo base juu. Kwa sababu ulikuwa shaenda enda. Unapata umebaki wewe na maroi wenzako wawili.
Na tuseme unapata kuna time alafu unajua sasa shida ni ile time ushafungua hata kama mwili wako bado base kuna venye watokezeangi.
Watokeangi.
Unacheki tu ile yenye kimekauka.
Wajipanga, msee anaenda kutafuta viatu sijui wapi. Msee anaenda kuona babake sijui wapi. Mwingine wa kurudi ushago anarudi. Juu umekaa mka holiday maybe kwa Mkoro amekaa mwera huku hivi, umekaa mkumche.
Kumcheka.
Inabidi umerudi ushago kiasi. Wa, ilikuwa inasumbua.
Bada sasa life ya ushago buda. Wewe umekaa life ya ushago ke?
Na mimi nimepiga piga yako ocha.
Nani amekaa hapo life ya ushago tuambie buda. Juu ocha man ni kudeadly. Mimi hata naweza waomba wenzangu. Ocha kama ocha. Mkuja tu mtu join huku juu tutafute maisha juu.
Ocha ilikuwa inasumbua.
Hey! Huko mama isongi. Okay, by the way nilikuwa ocha. Nilikula ngumu by the way, si ati nini. Ile design ya mkora yuko like uko solo na ocha. Alafu unajua ocha pia pesa, kupata pesa ni bala, pesa inasumbua.
Noma.
Sasa alikuwa nakaa huko. Unasikia tu njaa.
Unajua ocha wakishavuna dishi inakuanga fiti, lakini nafikanga ile time fulani hakunanga dishi sasa. Alafu ocha kupata kinde inakuanga mbaya.
Na nikuulize dishi ukisema
Inakuanga ni imekuwa noma.
huko pesa. Huko story na pesa, kitu ya kwanza tu mimi kitu najua na ocha. Ikifika ni pesa hiyo achana naye. Juu hapo itasumbua.
Itasumbua.
Mimi nilikuwa ocha. Kuna ile unakaa tuseme kama 3 weeks kama hujaipata 50 bob. Na tao unaweza survive bila nini hata chuweza kwe. Tao bana ukae siku mbili hujapata so mbili so tatu.
Hauwezi buda. Dorius.
Itabidi uko unabeba virago sasa unarudi makejani ocha, ocharei.
Ocha ilikuanga sasa, ocha ilikuanga ukose mse ametoka nje akikam. Relative ni nini ndo unapataka ochuani maybe.
Oh, amekuja alafu ana kama ka gift.
Ama uitiwe sasa kulima maybe umecheki.
Umaipiga hiyo, umaipiga hiyo shughuli.
Buda cheki mikono mse.
Mimi nilikuwa okay, unajua mimi nilikuwa napiga ile design ya tunaenda, lakini sasa maboys wangu walikuwa wanakatanga, wanasema mimi ni mvivu. Nasema sasa mimi ni mvivu ya siendi.
Wanakwambia usishie.
Mimi nipeni kazi bana. Acheni mnani charge.
Manze.
Nipeni nifanye hiyo kazi kwanza. Alafu ndio mjue kama mimi ni mvivu ama mimi si mvivu.
Lakini sasa watu wanajituma tuma.
Sasa ni kudeadly. Na unajua sasa sasa the thing is usipojituma saa hii utafanya aje?
Sasa wase wanajaribu. Wase wanajaribu sasa wanajituma tuma.
Sasa hii inabidi ujitume at least ndio kila kitu ikuwe fine. Usipojituma sasa hii unakula ngumu my friend. I'm telling you for free. Sasa hii ni kujituma, usipojituma.
Unajua kitambo msee hata angepiga wera yote. Lakini jua sasa wase wanachagua, wase wanajituma tuma, lakini kuna mawera specific hawezi piga.
Lakini sasa hii hata mimi siwezi fanya kazi yoyote bwana. Okay, sasa hii nikwambie tu wewe si kwa ubaya. Okay, si nasema kwa ubaya ama nini. Sasa hii mtu amekupiga tu ile jembe, uende upige jembe. Hayo itasumbua. Oya maboys, majamaa itasumbua. Si ati nini, si kwa ubaya ama nini, lakini kuna venye tu itasumbua. Sasa hii bana. Umeifanya mjengo?
Mara kadhaa. Nimepiga mjei mara kadhaa. But sasa siku ya mwisho niliachanga mshahara.
Mimi kuna
Ilikuwanga koroga. Hey. Ati ile matime ya lunch ni nini watu wameenda hivi.
Ukaishia kama umeenda.
Kani nimeingia kichaka.
Mimi nilifanya mjengo. Mwili ilianza kubadilika ka snake buda.
Imekataa.
Najaribu kutoa hivi tisho. Naona ni kama ngozi yangu inabadilika.
Nakuwa white.
Alafu iko na hizi, iko na scratches. Mimi nikajiambia hapa, ya mi bala. Sikuwahi rudi. Sikuwahi rudi mjengo hadi sasa sijaifanya mjengo bana. Hiyo na ilisumbua. Mpaka mkora anasema, mbona hujaenda kazi? Na unajua mimi mkora kwa anatafutianga. Mbona hujaenda mboka? Acha mchezo. Au yule mkora pia anasema, sasa hapa itabidi
Unajua kitambo lakini kulikuwa kufiti man. Kitambo jua ingewaka kali muende muogelee. Unacheki.
sasa hiyo utaogelea kwa. Unajua ukipatanga kuna hii kuogelea yenye utaoga alafu at the end of the day utaenda kwa mkoro udishi. Kuna hii ingine kama unajiishia huwezi hata kuogelea.
Hawezi enda.
Kuna watu watasema
Maybe swimming pool.
wewe the last time kwenda kuogelea ilikuwa siku gani?
2023.
Mimi I can't even remember, I can't even recall.
Of which ilikuwa tu kwa swimming pool, kwa swimo, kwa birthday fulani. Kulikuwa na swimo pale tavern pale. Ile ma 1 2 kiasi kiasi ndo unaingia hivyo kwa maji juu kila msako kwa maji, si ati juu unataka. Juu kila msako kwa maji.
Yo there demu anajua kuogelea dem. Juu mimi siwezi funzwa kuogelea na boys. Mwana anajua kuogelea kama ni dem. Hakuja nipeleke.
Tuende tuogelea, nifunze kuswim, then me I'll pay. I'll pay. The thing ni anifunze kuogelea. Down there, down there, down there. Let me see. Mwenye anajua kuogelea kuja nichukue bana, tule tuogelee bwana.
Ko.
Najua jua. Sometimes jua inashika. Nashangaa rada. By the way, mimi na plan. Nataka next week niende nione kama nitakula maji ya barafu. So guys, venye unaona maisha haikuwa rahisi. Maisha ilikuwa ngumu. Na si ati I'm not saying like sahi maisha ni rahisi. Sahi maisha ni ngumu, lakini kuna just some few changes as you can see. Kitambo ungeweka nywele hivi juu, utaweka nywele kwa nyumba nani?
Pigwa bana.
Weka nywele hivi my friend. Nyumba ni ya nani unaweka nywele hiyo design?
Piga mpaka ushangae.
So sasa naweza sema tu kuna some changes, vitu zimechange na tunashukuru tu God maze. You know, bila God hakuna kitu inaweza endelea. So mi kwa kila kitu mi hufanya nasemanga tu God first, then hizi vitu zingine zote zita follow. Juu with no God nothing gonna go on man.
Pia inafaa sawa change pia unacheki. Vile tulikuwa kitambo tusikuwe saa hii. Hizo vitu zili. Sasa tujaribu sasa kuangalia vile sasa si wenyewe as an individual, yani wewe peke yako yani itakuwaje kuwaje.
Lakini mi najua aje.
Juu
Unajua kama time I remain kwa the same. In a few kila kitu inaenda ikichange, time inaenda ikichange. So why should you remain there? Mbona kwani wewe unataka ukuwe stuck? Unataka ukuwe mawe ubaki tu hapo?
kuna wasee wako na hizo tabia za kitambo man. Unacheki.
Okay, kama ni tabia za kitambo na ni tabia poa, you can have them. But sasa kama zilikuwa zile za ufuala za umbwaki, ni sasa why should you keep vitu zenye Okay, the thing is, kitu najaribu kusema ni kama uko na ile kitu tabia yenye ni poa inakujenga, kuna design inakuokolea, you can keep it.
Zile sasa wewe uko na tabia gani ya kitambo yenye sasa inaweza kuokolea?
What I can remember. Okay, I remember while I was at my place, Ushago there, I used to work. And hiyo ilikuwa design yenye sasa my friends, they were like my brothers. So wao walikuwa wanafanya mjengo. Unajua ile mjengo hiyo ungeenda upate 400 per day. Ama uende ulime upate 250 per day ama 150 ama 200. So mimi si wangu wa kunipea job. Ilikuwa design wanasema wewe ni mvivu, huwezi fanya kazi. So nikakaa nikafikiria, now that hawa maboys wangu wanipei kazi nitafanya aje? So huko home, by the way, mimi nawaambia hii ni siri. Hii ni kitu, okay, hii ni kitu nayo imenilisha, si ati nini. Hii ni kitu imenilisha. So I used to kufyeka nyasi. Unaona nyasi, nafyeka nyasi, tuseme gunia moja ilikuwanga 50 bob.
Hizi magame game hujacheza hapo nyuma.
So sasa unajua sasa unaangalia kwanza utaenda game alafu kule nini.
Shughuli tu. Bana wasee wamenini tofauti jo.
So nilikuwa nafyeka kama tuseme a day nifyeke kama nikijikaza sana magunia 4. So hiyo ni 200. I can remember 200 ningeenda ninunue unga alafu na maziwa nipike chai. Okay, mimi napenda chai most of the time. So ningepika chai kubwa, ningenunua maziwa kombe moja alafu nipige ile chai birika imejaa buda. Alafu sasa hey, life man. Maisha, unaona maisha ukianza kukumbuka bag. Maisha ilikuwa ngumu huko nyuma. Mpaka unajiambia, hey, uko na 15 bob. I remember very well. Uko na 15 bob. Man. Umeicheza kamari? Hii ya mahindi 4 una
Sasa huko kwetu mi penye place niligrow, Kamari, ati karata, hizo vitu zote. Hizo ndo zilikuwanga saa kama wagata. Hata banta so big bana wanacheza tu banta.
Okay, mimi I thank God. Singaitoka huko sasa, sijui ningekuwa niko wapi. Ningekuwa na ama criminal man. Ningekuwa one of the deadliest criminals. Juu nilicheza kamari mpaka nikashangaa. Hey, sasa ilikuwa asubuhi nikiamka nafikiria tu inafaa niende nicheze. Iko addicted, imekuwa addicted sasa mpaka iko tu kwa kichwa, imejaa tu kwa kichwa. Asubuhi imefika lakini inafaa niende nicheze. So unatoka hapo na kitu kama 50 bob. So ikiwa luck day yako unaweza enda ukule. Siku nyingine uende upoteze. You can imagine how painful it is. Uende tu alafu upate ume lost do kwa vitu kama hizo.
Jo.
Nilikuwa nafika huko bana, umekulwa.
Hausikii kupeana hiyo do, lakini sasa ni game.
But kamari inakuanga tuna wasee wake. Kuna tu wasee tu wenye wako na luck tu ya kamari. Si kila msee.
Lakini sasa kamari nayo.
Kuna msee tu akienda tu atege tu hivi. Ah, kitu inaingia mbio mbio.
Lakini unajua kamari nayo inaweza fanya uuze hata unaweza uza kila kitu bana. Gambling, you know what we call gambling, man. I don't advise you guys ku gamble, but kila mtu ako na lifestyle yake. And now that umekuwa mtu mbigi, I don't think kama mtu anaweza kuambia kitu ya kufanya. Unajua kama umekuwa mtu mkubwa unajiamulia unafanya nini.
Mi kitu ilikuwa inaninice kitambo. Mm? Umechill tu pale hivyo ni nini kiasi. Mkoro anakutuma unga. Unga ya chapo ya santuri. Wewe.
Au unajisikizia?
Alafu kulikuwa na wale mabeshe wenye ni viburi. Wenye ndio mlikuwa mkipika kitu kaa chapo. Mimi siwezi kudanganya, mimi nilikuwa mchoyo. Wakianza tu kuandaa tu hivi mabeshte zangu eh?
Ukiwa mdogo.
Naishia nje, alafu nakuita. We Grego unaitwa huku.
Oh, ndio aishia alafu sasa ndio
Usipokam, ai mimi nakam kupeleka manze. Lakini kulikuwa na wale mabeshte wenye hata umuite tu aishi.
ako tu hapa taka.
Akamwambia wewe ishia, hata mkienda game akamwambia wewe ishia, mimi niko tu hapa kwenyu. Na maintain.
Ilikuwa hatari. Okay, mi umesema unga chapo nikakumbuka kitu.
Ilikuwa genja.
There was a time alikuwa mimi na ndugu zangu. So like tulikuwa na unga chapati home. Mkora ameenda town, so sisi tumebaki home. Na I can remember that day very well. Mkora alisema, hii unga imebaki hapa, ndio nitakuja jioni nitanunua ndengu. Tupike ndengu alafu nipike chapati tukule kaa sapa.
Mm.
So na hiyo time mimi nilikuwa na akili ya kufyeka nyasi, alafu naenda nauza. So tukakaa na ndugu yangu ananifuata, tukakaa tukafikiria, nikamwambia tufanye aje, tuko njaa na kuna unga chapati hapa, form ni gani? Nikamwambia si tupike unga chapati alafu tena tufyeke nyasi, tununue unga ingine turudishe. Unajua tukafanya nini?
Ah.
Tukapika chapati. Unajua tulipika chapati ngapi? Chapati tatu.
Hiyo unga yote.
Hey, buda, tulipika chapati tatu bana. Nakumbuka vizuri sana. 3.
Chapati bazenga.
Tulipika zile chapati tatu ile ukiuma, unauma tu kaunga sasa, unga yenyewe tu iko ndani.
Unauma tu.
Tukakula tukashiba. Na unajua hiyo unga imesemwa inafaa ipigwe jioni chapo. So tukakaa, alafu sasa saa 8 bado hatujaenda kufyeka nyasi.
Eh,
Na unajua bana, ndio ufyeke tu nyasi ijae gunia moja. Haikuwa rahisi. Bana, ilikuwa ngumu.
haikuanga mchezo.
So tuka saa 8 ikafika, mvua ikanyesha. Jioni imefika kitu saa 10, saa 10. Ndio nakumbuka wa. Buda, kiliniramba bwana. Hadi saa jioni imefika ndio nikakumbuka inafaa niende nichukue, inafaa tuende tufyeke nyasi, tuuze, tununue unga ingine, mkora akikuja I get.
Mm.
Bana tulienda kufyeka nyasi, sikia haikujaa hata gunia. So ikafika jioni tuko na 70 bob. Na hiyo unga haikuanga pesa mingi by the way. Ilifika jioni tulikuwa na 30 bob na unga ilikuwa tu 120. Unga chapati sai unga chapati pesa ngapi?
Sai. Masai inalingana na masize manini.
Sai ni 2 something.
Sa ile kubwa ndio inakuanga expect kiasi.
Na ilikuwa hiyo kubwa.
Mm.
So ilikuwa 120, alafu sasa sisi tulikuwa na 30 bob.
Eh,
Sasa hapo ikabidi tu tumechill kiasi. Panaja sasa mkora akatokea. Jioni imefika. Ai. Buda tulipigwa viboko. Hey, I was the leader. Buda kiliniramba.
Na punishment za kitambo zilikuwanga udu unapata umefanya makosa, watangoja tu time utaka ndio akwambie ewe chukua maji. Hello uoge.
Ndio oge.
Sio uoge.
Oh, mi sasa sisi
Ama unyimwe supper.
ilikuwanga mbili. Ni either unyimwe sapa ama upigwe viboko. Wewe ulikuwa una prefer gani?
Mimi sasa ilikuwanga ukisha ruka shunt hiyo masaa chafu. Unajua kitambo kuoga saa 2 kwa mchezo.
Okay, kitambo tu the thing, kitambo kuoga haikuwa rahisi.
Saa 2 haikuwa rahisi. Alafu upate mvua imenyesha man. So alikuwanga anakuambia uchague usikule ama uoge.
Eh?
Usikule ama uoge.
Ah, hiyo ilikuwa rahisi bwana. Ati usikule ama uoge buda sasa aje tu sasa.
Sasa ni wewe, kuna watu walikuwa wanalala njaa.
Juu ya kuoga.
Juu ya kuruka shunt.
Aizi. Hiyo ni mchezo. Sasa usikule ama uoge.
Usikule ama uoge.
Hapo najika, hata kama naogopa maji hapo najikaza, si ati nini.
Unapata mvua imenyesha. We, alafu baridi inapita ile base mtu wangu.
Alafu sasa inabidi ai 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 ai. Okay, sasa sisi ilikuwa tu either usikule ama ukule kiboko. Kuoga naye ilikuwanga tu must.
Silikuwa nalala njaa. Either nilale njaa.
Mimi kuna time ingine nikwambia sasa tuliaikosa. Ile yenye tutenye kuni, lakini sasa hatukufanya hivyo. Tuchunge ng'ombe, hatukufanya hivyo. So jioni ikafika. Yenye huwezi hata ingia kwa nyumba. Na sasa unajua si kama wametufungia nje, walikuwa wanafunga na kufuli. There is no way mnaweza ingia usiku kwa sasa tuseme room yetu yenye sisi tulikuwa tunalala. So mimi nika time, nilikuwa na time sasa nataka ni time kama bado wako huko hivyo, niende niingie chini ya kitanda nijikunje. Bas, nika time. Nikaona wamepotelea ka story. Na unajua tuko na class so nje sasa sijui class yako wapi. Sasa nataka niingie. Baada kuingia chini ya kitanda, napata class alishafika hapo, ndugu yangu alishafika hapo kita. Buda karibu nipige kicheko.
Hata bro ashachukua ma position.
Niko hapo karibu nicheke. Achaka rada.
So
Kumbe alishajishinya hapo kitambo. Sasa inabidi tu tujikaze bwana. Tukajikaza, tukajikaza wakaenda.
inabidi msongeane sasa.
Chini ya kitanda sasa. Tukakaa nao wakamaliza, wakafunga mlango. Pup. Wakaishia, sisi tukabaki tumedoze. Lakini sasa the thing is asubuhi utatoka aje?
Noma.
Unangoja tena wakuje. Wakishakuja wafungue mlango then tup. Hehe. Buda, kitambo maisha. Au mnasemaje cameraman? Kitambo maisha ilikuwa ngumu sana.
But ilikuwa kwa rahisi kwa vitu zingine.
Kama gani?
So kitambo ungekuwa na mbao ungesikia tu fit.
Ingekusawa.
Mbao chuani.
Hapa town ama ushago?
Asiocha.
Hapa town sidhani kama mbao inaweza saidia.
Kitambo ingesaidia. Kitambo yani kitambo.
Kwambia kitambo mbao ingesaidia. Juu si kitambo nini ilikuwa shilingi moja bado ilikuwa inafanya kazi. Alafu kulikuwa na hizi nini za bobob. Hizi mandazi zile za bobob.
Pesa imejaa mfuko inateremsha longi chini.
Hizo mimi ndio nilikuwa nasuka nazo madem mbaya sana.
Na 30 bob.
Hizo mimi nilikuwa nawasuka nazo mbaya mbaya, katambe katambe.
Yaani uko na do imejaa mfuko inateremsha na 30 bob. Mashilingi shilingi.
What do you think? Yo guys, let me ask you something. Kitambo ka 30 ilifanya kazi. Uko na 30 bob na unafeel uko fiti. What do you think like right now? Ukuwe na 30 bob just even for some few hours. What can you do with 30 bob?
Sasa hiyo huwezi.
Mimi bana, I'm telling you for free bana, 30 bob sasa itasumbua.
Sasa itasumbua.
Sasa hata ukipea mtoto mdogo 30 apige hivi lap lap, sasa hata bajia si 30.
Vibaya sana. Hata toke tu hapa nje arudi.
Ara ukimuuliza anakuambia nimenunua bajia, na bajia sasa ni chweza.
Nimenunua sweet.
So guys, maisha kitambo ilikuwa very very tough. So kama una, if you feel like kuna kitu hizi, okay, this, mimi hizi ndio vitu nilipitia. Ni vitu mingi sana lakini siwezi ongea zote, but I've been through a lot. We've been through a lot. Most of the time napendanga kujiongelelea on my behalf. Juu mimi nikisema we've been through a lot, I don't know about you. So tuseme tu aje kila mtu ajiongelee. So this ilikuwa kitu kingine very hard sana, tricky sana. Ni kitu siwezi ikubali. Like hata ni kitu nikiona ni kama inajaribu kurudi back, naweza ikemea kaa shit man.
Hapo
Juu hiyo ilikuwa, hiyo ni kitu unacceptable like right now.
jua kila msee ako na design yake. So pale kwa comments hata mkiwatch, make sure ma comments zenyu.
Itupe at least kale kanini ka
Tuwaget pia nyinyi tuwaget.
tuone mna. Otherwise guys, it's Life with Sammy there still continues. Like, share, comment and subscribe, and we're going to appreciate for that. It's your boy again, Sammy Greg. We love you all for watching.